Nimehapa kuanzia leo, siwezi mgusa hata kidogo.
Okay, Bi Ann. Umesikia vile bwana Steve amesema?
Nimesikia.
Okay, umemkubali msamaha?
Nimemsamehe lakini mpaka akuje nyumbani.
Akuje nyumbani aongee na wazazi, eh?
Eh.
Okay, na wewe anasema kwamba wewe unapenda unakuwa possessive sana, yani unamchunga chunga sana. Ni kweli?
Namchunganga wapi na anaendanga akishinda kazi mpaka saa 3 ya usiku. Mimi sijai muuliza.
Anasema unamfuatilia fuatilia sana.
Simfuatangi, mimi nilikuwa naenda duka.
Na anasema si mara ya kwanza tangu muoane mmekuwa mkifuatana fuatana tu. Yaani hata akienda hata labda atoke kidogo, unataka kujua ameenda wapi? Unanusa nusa tu ameenda wapi? Na labda bora unacheka Ann. Hata akienda kwa choo unataka kujua kama ni choo ama ni bafu, eh?
Asubuhi, Radio Jambo.
Mimi naitwa Steven.
Steven, eh? Okay. Sasa bwana Steven unasema ati ulikosana na mke wako last week.
Nilikosana naye last week.
Nini lilitokea ndugu yangu?
Gidi, hata mimi ninashindwa na hawa wanawake siku hizi. Sababu kuna mara unapata anakuja na anakuja anaenda anakuja anaenda. Sasa ni ile harakati tu ya kugombana kidogo. Na baada ya hapo hivyo ni akafunga virago akaenda.
Mnakosania nini?
Ni mambo tu ya yaani kuchunga. Unajua mwanamke alikuwa ananichunga zaidi.
Alikuwa anakuchunga zaidi unamaanisha nini?
Alikuwa ananichunga, yani nikienda mahali napata amekaa kwa barabara ananingoja. Sasa ndio nikafika nyumbani. Na vile nilifika nyumbani nikapata tukaanza ugomvi ugomvi kidogo. Na akaanza matusi. Sasa baada ya hapo hivyo tukakosana kidogo, nikampiga kidogo. Alafu hiyo maneno ikaisha. Asubuhi yake mimi nikaenda kazi, kuenda kurudi jioni napata alifunga virago akaenda.
Mmekaa na huyo mwanadada kwa muda gani?
Tumekaa naye miaka 5.
Hii miaka 5 yote alikuwa akikuchunga chunga ama ilianza hivi majuzi?
Hata kwanza mwanzo ndiye alikuwa mbaya sana, hata heri saa hii, sababu alikuwa baada ya siku wiki moja ameenda, baada ya wiki moja ameenda.
Kwa anaenda ama na kuchunga? Unajua sikuelewi hapa.
Sasa ni hiyo, yani huwa anakuwa mtu wa kunichunga. Sasa baada ya kidogo kidogo, yani kila wakati tunagombana kwa sababu ya hiyo.
Kwa hivyo unasema ni mwanamke ambaye alikuwa na wivu.
Alikuwa na wivu, alikuwa na wivu.
Wivu wa kimapenzi.
Wivu wa kimapenzi.
Okay, kwa hivyo ulimchapa?
Nilimchapa kidogo Gidi.
Hakuna kitu kama kuchapa mtu kidogo. Ulimchapa, si ndio?
Nilimchapa.
Okay, na ilikuwa mara ya kwanza ama umekuwa ukimchapa?
Ilikuwa mara ya kwanza, sijawahi mchapa.
Na sasa hivi yuko wapi?
Sasa yuko nyumbani.
Yuko nyumbani kwao.
Yuko nyumbani kwao.
Na nimeona umenipatia namba ya mama yake. Mbona hujanipatia namba yake?
Alipasua simu. Sasa unajua ile harakati ya kugombana na yeye akapasua simu.
Oh, alivunja simu mkipigana.
Alivunja simu.
Kwa hivyo ana simu, eh?
Ana simu.
Okay. Haya basi. Kwa hivyo wewe unataka mrudiane?
Ninataka turudiane vipi?
Mna watoto?
Tuna watoto wawili.
Wako wapi?
Ako naye, alienda naye.
Alienda na watoto wawili.
Ndio.
Okay, lakini unasema hakuna makosa nyingine tena isipokuwa tu hii mambo ya wivu wa kimapenzi.
Hakuna makosa ingine, ni hiyo tu, ni hiyo.
Kwa sababu nikigundua, nikiongea na mwanadada naambia kwamba wewe ndio ulikuwa na makosa, ndugu yangu, tutakosana. Afadhali uniambie tu kweli, umekuwa ukifanyia mwanadada nini?
Gidi, nakwambia ukweli, nakwambia ukweli kabisa.
Au nidanganye, eh?
Siwezi danganya. Mimi huwa naongea ukweli.
Okay. Haya, shikilia hapo basi, tunampigia simu na tujaribu tuone vile kama mnaweza rudiana, eh?
Sawa. Sawa, asante, asante Gidi.
Haya basi, naweza kurudiana.
Nikikumbuka uliponitoa napiga magoti.
Hello. Hello, naongea na Anna.
Halo?
Hello, Anna, habari gani?
Nzuri.
Huyu ni Anna. Mimi naitwa Gidi. Unajua Gidi?
Namjua.
Gidi na Ghost, eh? Tunakupigia kutoka Radio Jambo hapa Nairobi. Sasa Ann, kuna jamaa ametutumia ujumbe akisema eti alikukosea na angependa kukuomba msamaha. Sijui kama unajua mtu ambaye alikukosea?
Mimi najua ni mume wangu.
Mume wako? Alikukosea vipi Bi Ann?
Alinipiga tu bure.
Alikupiga tu bure? Bila wewe kumfanyia chochote?
Bila kumfanyia chochote. Ilikuwa hivi. Ilikuwa on Sunday last week. Hakuenda kazi.
On Sunday kwenda kazi.
Hakuenda kazi Sunday, waliambiwa asiende Sunday. Sasa akaniambia anaenda kwa fundi, kuna fundi tulikuwa tumepima kitanda 2012, lakini huyo fundi akawa hataki kumlipa, kumpea kitanda. Sasa nikajaribu kumwambia wewe wachana na hiyo kitanda kwa sababu hiyo fundi amejaribu kukukoroga, hata umeenda kwa mapolisi. Mapolisi wamesema umwachie kwa sababu huwa anakuwa mkora. Nikajaribu kumwambia muachie wewe, kaa tulia leo, kesho uende kazini. Akaniambia siwezi muachia, wacha niende nifanye nini, nikadai hiyo kitanda. Sasa nikamwambia ni sawa, akaniachia pesa ya lunch, akaniambia by saa 6 nitakuwa nimerudi. Sasa vile aliniachia pesa ya lunch, nikapika lunch nikamngoja. Mpaka saa 12 hakukuja, saa 1 hakukuja, hakukuwa na mafuta ya mboga jioni. By saa 2 nikatoka kuenda kwa duka, nikafika kwa barabara. Nikakutana naye nikamuuliza, ulikuwa umeendea kitanda ama ulikuwa umeenda town? Akaniambia sikuwa nimeenda kitanda na sikuwa nimeenda town, nilikuwa nimeenda maziwa. Ya sasa na mimi kwa hiyo hasira ya kusema alikuwa ameenda maziwa, mimi nikarudi nikamfuata. Kumrudi kumfuata akaniambia unaniuliza swali kama hiyo, na akanianza kunigonga saa hiyo.
Akaanza kukupiga.
Hivyo tu.
Okay, na baadaye ndio ukaamua kufunga virago na ukaondoka.
Baadaye asubuhi mwenyewe aliniambia amechoka na maisha. Gharama ya maisha imekuwa juu, niondoke. Nikaondoka.
Kwa hivyo yeye ndiye alikufukuza?
Aliniambia gharama ya maisha imekuwa juu sana.
Ati gharama ya maisha imekuwa juu.
Kwake amechoka na maisha. Sasa nikaondoka.
Ukaamua ubebe watoto na virago ukaondoka.
Nikaondoka mimi mwenyewe.
Okay, Bwana Steve.
Yes, Gidi.
Umesikia vile mke wako amejieleza?
Nimesikia vizuri sana.
Kumbe wewe ndio ulimfukuza.
Mimi sikumfukuza Gidi.
Lakini ulimwambia gharama ya maisha imepanda afunge virago aende.
Hapo amedanganya. Hapana.
Okay.
Hapo amedanganya Gidi.
Aya.
Nimesikia yote ila amesema yote ni ukweli, lakini hiyo ndiyo amekudanganya.
Aya, ongea na yeye kwa sababu ulitaka kuongea na yeye, ndio huyu yuko kwa line. Ongea na mke wako.
Halo. Mambo.
Poa sana.
Sasa ni shida gani ilitokea mpaka ukafunga virago ukaenda? Unajua hata mimi nimeshindwa sababu nilikuwa nienda kazini na nikarudi nikapata huko.
Wewe ulinipiga usiku hiyo ukiniambia umechoka na gharama ya maisha imekuwa juu, ama ulikuwa umelewa hujitambui?
Hapana, mi venye nilikuambia, unanisikia?
Mimi nasikia.
Venye nilikuambia tu mimi sitaki mambo ya kunichunga. Sasa saa moja usiku jameni, ulikuwa unafanya na mtoto kwa barabara ukiningoja?
Nilikuwa nakuchunga, nilikuwa nakufuata, ama nilikuwa naendea mafuta? Nilikuwa naendea mafuta.
Sasa huku kwa unaenda kwa duka, si ulikuwa umeningoja tu kwa barabara?
Ningekuwa nakuchunga, ningekufuata mpaka kwa fundi kwenye ulikuwa unaenda.
Sasa hii unaona in 5 years tumekuwa tukisumbuana. Ni kwa nini si uamue tu kama ni maisha ukae kwako? Sasa ni haja gani tuanze kusungushana?
Taamuaje maisha na wewe unanisumbua, unanipiga?
Mi nilikuwa nakuambia na hata nilihapa nikakwambia siwezi kukuchapa siku nyingine. Isipokuwa sasa ni ile imetokea juzi ndio nikaona sasa wewe umenizidi, sababu nikijaribu kukuelezea wewe hausikii. Wewe unaongea tu mara hata unakumbuka mpaka wakati tulikuwa town, wewe ulienda mpaka hata saa 8 ya usiku unaondoka usiku. Unaenda nyumbani.
Wewe una makosa, wewe una makosa basi, wewe una makosa.
Sasa si ndio nakuambia wache hii maneno iishe na turudiane tukae kama kawaida. Sasa ni haja gani tukue tunazidi tukisumbuana kwa njia na watoto wanatakana wasome? Sasa kitu ya kwanza, wewe unajua mtoto huyo ako shule na wewe umeenda na mtoto shule, nilimuingisha last year, wewe ukamtoa kwa shule tena.
Sawa tu nimesikia.
Sasa this year ndio mtoto ameanza kusoma tena umemtoa.
Hivi kichapo ndio inanizidi.
Sasa hiyo itakuwa iko hiyo, si unaona tunaharibu future ya huyu mtoto wetu.
Kichapo ndio inanizidi mpaka mimi najaribu kuvumilia, unaona tu huyu aende, unaona tu huyu aende.
Okay.
Mimi nikaamua kuondoka.
Mimi hata
Kwa hivyo Bi Ann.
in 2 years
Yeah?
Ann, kwa hivyo huyu mzee wako amekuwa akikuchapa kila siku.
Hadi ananichapa Ogidi, ananichapa sana.
Kwa hivyo hata si juzi peke yake.
Si juzi peke yake, nikijaribu kumwambia sasa, nikijaribu kuja nyumbani ya akuja aongee na wazazi, anakataa kukuja.
Lakini bwana Steve,
Alafu akinipigia simu ninamsamehe mimi ninarudi. Sasa tena ananipigia tena nirudi
Gidi.
lakini bwana Steve umeniambia ati ulimchapa tu mara moja hii juzi juzi last week.
tena.
Nimemchapa mara moja. Hebu acha akuambie mwisho mimi kukumchapa ilikuwa wakati gani, sababu mimi sikumbuki hata mara ya mwisho kumchapa. Ni hii ndio nimemchapa mara ya kwanza.
Muulize, ndio huyu yuko kwa line, muulize mara mwisho ulimchapa.
We sasa we unasema mimi ninakuanga kila wakati nikikuchapa. Mimi kuna wakati nimewahi kukuchapa, we unakumbuka mwisho mimi mara ya mwisho kukuchapa?
Kwa hiyo kwa nini ulikuwa unanichapa sasa?
Okay, kwa hivyo Ann ni juzi tu alikuchapa.
Alikuwa amenichapa miezi 3 yenye ilikuwa imeisha, nikakuja nyumbani November. Sasa nikarudi tena back. Nikarudi back bila hata wazazi kujua, nikatoroka tu nikarudi. Akaniambia nirudi tuongee, nikarudi tukasolve tukakaa. Tena ndio tena akarudia tena makosa, same same makosa.
Okay. Haya, Bi Ann, unampenda Steven?
Mimi nilikuwa nampenda lakini yeye venye ananichapa mimi hiyo kichapo ikafanya mimi sitaki tena.
Ai, kichapo moja tu.
Alinichapa mbaya sana.
Lakini alikuchapa sana.
Alinichapa sana.
Bwana Steve,
Yes, Gidi.
huwa tunaambia watu hapa Radio Jambo kwamba mambo ya kuchapa mwanamke ni mambo ambayo umepitwa na wakati, ndugu yangu bana. Siku hizi watu wachapi mwanamke.
Ni ukweli. Ni ukweli, ni ukweli. Hapo nimesikia Gidi.
Kwa hivyo ni hakikisho
Lakini nilikuwa naomba tu warudi nyumbani.
uwezi, ngoja kidogo tumalize mambo kichapo kwanza. Unajua uwezi mwambia tu arudi nyumbani kabla ukiri kwamba ulifanya makosa kumchapa, na pia ueleze Wakenya kwamba hautarudia tena.
Mi nimekubali makosa yangu na nimesema siwezi rudia tena.
Hautarudia tena.
Na yeye naye awache hii mambo ya kuchungana. Unajua kuchungana ilipitwa na wakati.
Wewe ndio naongea na wewe kwanza. Wachana mimi nitaongea na wewe baada ya kumalizana na wewe. Wewe ndio nataka umalize mambo yako kwanza. Nitaongea na Ann, usijali. Kwa hivyo wewe umekubali kwamba utawacha mambo ya kupiga mke wako.
Okay, sawa. Nimewacha kuanzia leo.
Kuanzia leo utawahi kumpiga mke wako.
Sitawahi mguza.
Unajua Wakenya wangapi wanakusikiza?
Ninajua ni Wakenya wote wengi wanasikiza.
Milioni 10 na wanakusikiza sasa hivi.
Nimejua Gidi.
Kwa hivyo unakiri mbele ya Wakenya milioni 10 kwamba hautawahi kumpiga mke wako tena.
Nimehapa kuanzia leo, siwezi mguza hata kidogo.
Okay, Bi Ann. Umesikia vile bwana Steve amesema?
Nimesikia.
Okay, umemkubali msamaha?
Nimemsamehe lakini mpaka akuje nyumbani.
Akuje nyumbani aongee na wazazi, eh? Okay, na wewe anasema kwamba wewe unapenda unakuwa possessive sana, yani unamchunga chunga sana. Ni kweli?
Namchunganga wapi na anaendanga akishinda kazi mpaka saa 3 ya usiku. Mimi sijai muuliza.
Anasema unamfuatilia fuatilia sana.
Simfuatangi, mimi nilikuwa naenda duka.
Na anasema si mara kwanza tangu muoane mmekuwa mkifuatana fuatana tu. Yaani hata akienda hata labda atoke kidogo, unataka kujua ameenda wapi, unanusa nusa tu ameenda wapi, na labda bora unacheka Ann, hata akienda kwa choo unataka kujua kama ni choo ama ni bafu,
Ai, huyo.
Na mambo.
Lakini unajua ukichunga chunga mwanamume hivyo pia si vizuri, Bi Ann.
Simchungangi, nimewaacha kuanzia leo.
Umeacha kuanzia leo, hautamchunga chunga sana eh?
Sitamchunga tena.
Hautamchunga tena.
Lakini hiyo ni kumpenda, hiyo kumfuata ni kumpenda.
Akubali kwamba hiyo ni mapenzi.
Eh, ni mapenzi.
Okay. Kwa hivyo Ann, sasa umekubali unampenda Steve.
Mimi nampenda sana lakini aache kichapo hiyo.
Kichapo ndiye aache, lakini unampenda sana.
Sana.
Okay. Sasa Ann, nimchezee ngoma gani bwana Steve?
Chezea Diamond.
Gani ya Diamond?
You know how to find me.
Gani hiyo? Hello, Number one, eh?
Number one. Eh.
Kwa hivyo Steve ni number one wako.
Eh.
Okay. Bi Ann, nasikia uko na sauti nzuri sana. Unaweza imbia Steve kidogo tu number one, kidogo tu.
Eh?
Unaweza muimbia kidogo tu ngoma ya number one?
Eh.
Haya, twende.
Sweetie, sweetie number. Oh, number one. Oh.
Bwana Steven. Bwana Steven.
Yes.
Unajisikiaje sasa vile mke wako sasa ametulia?
Ah, nimefurahi sana na aseme anataka nimletee nini jioni.
Hiyo sasa utamwambia kwa simu, ujue ajue, mtajua unamletea nini na mambo kama hayo eh?
Sweetie, sweetie.
Eh?
Sweetie, unataka nikuletee nini? Tuseme tu yenye nataka kuletea.
Chochote tu chenye utaniletea.
Okay. Haya, sisi tumemaliza kazi yenyu.
Sawa, utarudi nyumbani. Serious.
Bwana Steven.
Eh?
Tunihakikishie tu kama utarudi nyumbani leo. Haki imagine ninaboeka.
Sawa, utakuja.
Tukuje tu aki. Sasa unajua nikikuja italeta tu bado story mrefu. Sasa si ukuje tu nyumbani.
Story gani?
Kuja tu cause unajua sasa nikikuja inatakana nitembee na wazazi, na wazazi unajua wako mbali.
Sawa tu.
Sawa, utarudi?
Okay.
Ndarudi.
Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive.
Hello.
Hello Faith, habari gani?
Nzuri Ogidi.
Uko pande gani?
Niko Nairobi.
Nairobi hapa eh?
Eh.
Sasa wewe unasema ulikosana na bwanako vibaya sana.
Ndio Gidi.
Nini ilifanyika?
Ogidi, tulipatana huyu mume wangu nikiwa na miaka 15. Sasa tukaishi, tukaishi, Mungu akatujalia na mtoto wa kwanza. Sasa kwanza kuishi sasa ndio hiyo hali ya kusumbuana, mara mke wake yuwataka kurudi, mara nini. Akaniambia nikae tu, hana mambo na yeye. Sasa mi kwa ile hali ya kukaa, akawa ameanza kuenda nje Ogidi. Ukuta kumkuta kumuuliza, ananiambia sasa wewe ni nini kwangu, hata nilikuwa na mke alienda. Sasa kwa hiyo hali ya kusema hivyo, naye mimi nikamwambia hapana, juu alienda na si mimi nilituma akaenda, hata simjui. Kwa hivyo acha tukae na amani. Akakataa asikie kuvita nini, ai, akanichapa kama nimejifungua mtoto wangu wa kwanza nikiwa na siku 4. Sasa karibu hata niage dunia, mamangu akanichukua juu juu akanipeleka hospitali, nikatibiwa nikapona. Kwa hiyo hali nikarudi tu bado kwake. Tumeendelea kukaa kukaa, tukajaliwa tena mtoto wa pili. Kwa hiyo hali ya kukaa tena ndio hiyo kusumbua, yuwaleta wanawake kwa nyumba, kwenda kuongea na niambia mimi sitoshi mboga. Sasa huwa nilikuwa nashindwa sitoshi mboga aje. Kumuuliza ananiambia juu unazaa ovyo ovyo, nani amekuambia uzae? Kukaa iko wakati alikuwa na mabestes zake.
Okay, niambie nini ilifanyika juzi kwa sababu umeshanieleza hayo yote. Kwa hivyo vile mmekosana juzi hii mpaka mkaachana, nini ilifanyika?
Kuna rafiki yake walikuwa hii mchongoano. Hii mchongoano ni mzuri na ni mbaya wakati mwingine. Sasa akawa amechongoa rafiki yako kwenda unajifanya na hata uko na hiyo ugonjwa kubwa. Naye rafiki yake akamwambia, unajifanya na hata huwa anakuanga kwako jioni nikikuwa na bibi yako tukilala naye kwako. Sasa utaniambia nini? Kwa hiyo hali naye mume wangu akakuja usiku saa 9 akapiga mlango ikaanguka na ndani. Mimi nikapiga nduru nikifikiri ni wezi. Akaniambia, "Oh, unaniitania wezi, unanivumania mwizi mwizi." Nikamwambia hapana, sikujua kama ni wewe. Akachukua TV akanigonga nayo. Kwa hiyo hali ya kung'ang'ana akaniangukia akaniuma shavu. Sasa tukaachana. Sasa sijui mimi nitafanya aje na niko na watoto wanateseka Ogidi.
Okay, kwa hivyo hii ilifanyika lini hii mliumana shavu?
Last year, mwezi wa 7.
Last year, Mwezi wa 7 last year. Kwa hivyo wewe unataka huyu mwanamume ashughulikie watoto ama unataka mrudiane? Kwa sababu sijakuelewa mwanadada.
Mimi naweza taka turudiane, na kama anaona ni ngumu kurudiana asaidie basi watoto. Juu hata huwa ananiambia ati kama ni watoto wananisumbua ati hawa alinipea tu kama zawadi.
Kwa sababu
Sasa huwa anashindwa, alikuwa anafanya hayo yote ndio akuja niambie mwishowe ati watoto ni zawadi alinipea.
kwa hivyo sasa huyu mwanamume yuko wapi? Huyu mume wako
Yuko Nakuru.
anafanya nini?
Huwa anafanya kazi kwa kampuni inaitwa Best Investment.
Hebu songea kidogo mahali ulikuwa, kuna shida tena, kuna kelele tena. Okay, kwa hivyo anafanya kazi Nakuru, eh?
Nimesonga.
Na yule mwanamke mwingine yuko wapi?
Ule mwanamke alisema ati yuko Nairobi, lakini mimi sijui ukweli kabisa.
Okay, kwa hivyo hujui kama labda unaishi na yeye ama nini? Hauko sure.
Siko sure.
Haya, shikilia hapo, tunapigia huyu mume wako ili muweze kuzungumza, sawa?
Asante.
Kwa hivyo usikate simu, eh?
Asante.
Haya basi.
Mungu alinena naye Musa hicho kiatu. Mungu alinena naye Musa hicho kiatu.
Hello.
Halo, Bwana Boniface.
Yes.
Umeamka vizuri siku ya leo?
Kama kabisa.
Na unajua nani anakupigia simu?
Bado sijajua.
Mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo.
Ehe.
Umewahi kusikiza Radio Jambo?
Kweli kabisa.
Na unajua patanisho?
Najua kabisa.
Unajua kabisa patanisho, eh? Sasa kuna huyu mwanadada anasema mlikosana na yeye anataka mrudiane.
Kweli kweli.
Oh, unamjua tayari?
Namjua huyo, hata tumekaa tukisumbuana sana sana mpaka namuuliza ni nini ambaye anafaa niambie kama namkosea.
Shida imekuwa nini kwa ndugu yangu Bwana Boniface?
Kwa kweli shida imekuwa saa zingine inaweza kuja kwa nyumba nikiongea kitu anaona naongea vibaya, mara ananiambia mimi ni mlevi. Sasa nashindwa kuelewa, lakini kesho yake kama mimi nilikuwa mwevu anamwambia pole, kama nilikosea basi nisamehe, lakini tunakosa kuelewana.
Kwa hivyo ni jambo ambalo limekuwa likiendelea kwa muda.
Nimekaa kwa muda kwa miaka 6 tangu nimuoe for 6 years.
For 6 years.
Hakuna siku tumekaa kama tunaelewana.
Okay. Huyu mwanadada ambaye unazungumzia ni mgani huyu? Anaitwa nani?
Anaitwa Faith.
Oh, Faith, eh? Okay, Faith. Ongea na mzee.
Hello.
Hello.
Mambo boni.
Salama sana.
Mimi nilituma ujumbe kwa Radio Jambo.
Aha.
Nikataka watupatanishe na wewe, nikuombe msamaha yenyewe na kuanga nikiondoka kama umenikosea na unaniomba msamaha na nakosa kusikia. Sasa ndio nilikuwa nataka nikuombe msamaha, tusameane, tuishi vizuri, tulee watoto.
Mimi sina ubaya mraji, huwa nakwambia saa zingine kama huwa nakosea, hata mimi nakwambia kama nimekosea tusameane, kama ni makosa nimefanya niambie basi nikikosea. Lakini wewe nikiongea na wewe kidogo umeamuka peke yako, hata sijakufukuza, unabeba vitu unaenda mpaka anakuuliza nini ni mbaya. Ni kweli huwa nakuuliza.
Hiyo ndio sema hilo.
Si huwa nakuuliza nini mbaya, nini tunakukoseaga saa zingine. Kama nikosea wanakuambia basi pole, kama nilikosea hiyo waje ishe hivyo. Kwa hiyo unabeba vitu unaenda, unarudi, unaenda, unarudi, na ukirudi chai kukufukuza hivyo tu mpaka nakuuliza nini mbaya. Huwa anakukosea nini?
Sio tu ukitoka huku umelewa, unanipiga, unaanza kuniambia venye mimi ni kahaba mara nini, mambo tu mingi ndio yake inatuma huwa natoka.
Kwa nini huwa nakwambia hivyo?
Sijui sasa wewe ndio unaweza sema juu. Ongea hata wanajambo leo watoe ushauri nipate kusikia.
Ni sawa, lakini si huwa nakwambiaga basi huwa kama mimi ni mlevi ndio nakuja nikiwa mlevi tu, hiyo ni kawaida, lakini huwa sijai kukufukuza hata siku moja tangu nikuoe, si ni kweli?
Unajua kuambiaye akufukuzaye akuambii toka, ila unaona tu kwa matendo. Sasa nataka uniambie yenye huwa nakosea mpaka unaniita kahaba. Hata iko siku nilikuSMS nikakuuliza nini nitakuja kufanya uniamini mimi si kahaba. Hukuwahi nijibu, ukanitusi vibaya, maongeo mbaya mbaya tu kwa simu na SMS.
Kwa nini huwa anakuta ujibu? Kwa sababu wewe huwa unabeba vitu kadhaa unatoroka toroka, nakuuliza unatorokea nini? Na mimi sikufukuzaji. Na hakuna siku huwa anakukosea kenye huwa unaniambia huwa nafanya. Alafu sasa wewe huwa unaenda.
Na sasa nikiondoka huo umefanya nini ndio inabidi huwa naondoka?
Mbona?
Kwani iko tu siku nimeshawahi lala nikaamka peke yangu asubuhi nikabeba virako zangu na nikaenda kweli.
Okay, wacha nikuulize hivi, kama juzi Januari hii tarehe 10 kuna kitu nilikukosea ukienda?
Iko venye ulikosa.
Na nilikosa nini? Unaweza sema watu wasikie. Chumini
Ulikuja ukiwa mlevi. Ukaanza kuongea matusi mbaya mbaya mbele ya watoto, mambo kubwa kubwa hata yenye haifai mtoto kusikiliza. Kama mtoto kama Morana anasikiliza mpaka anatoka, anaenda anakaa nje anaambia wenzake, baba alikuwa anaambia hivi mambo, mama anafanyanga hivi mambo yenye hata siwezi tamka kwa redio jamani.
Okay. Kwa hivyo
Sasa unaona hiyo ndio ilituma mimi nikaondoka mpaka hata saa hii nyumbani imeleta shida. Mtoto anaambia mama vitu yenye hakuna, ati baba huwa anasema, baba anasema hivi, mama hivi, mpaka anashindwa.
okay, baba Moraa, Bwana Boniface.
Yeah.
Umesikia vile mke wako anatoa lawama zako pale?
Namsikia.
Kwa hivyo anataka ujirekebishe ndugu yangu. Kuna mambo mengi ambayo unamfanyia pale ndio inamchangia labda yeye kutoroka nyumbani. Mke wako analia. Anataka ujirekebishe. Na amekuomba msamaha pia kwa sababu ya kutoroka toroka nyumbani.
Kweli.
Sasa anataka umpatie hakikisho kwamba utajirekebisha ili aweze kurudi nyumbani, mlee watoto wenyu na muishi kama wanandoa. Kwa hivyo sasa ni mambo gani ungependa kumwambia baada ya kukueleza hayo yote?
Mimi ile kitu naweza sema sina ubaya na yeye, na kama huwa anamkosea naweza sema tusameane na tukae pamoja. Hata mimi huwa napenda watoto wangu, hata yeye mwenyewe huwa anajua.
Lakini anataka ujirekebishe. Kuna tabia zingine ambazo wafanya ambayo ndio huwa inamsukuma kutoroka toroka nyumbani ndugu yangu.
Nitarekebisha kama niko na makosa.
Ati kama uko na makosa, wewe huoni kama uko na makosa, Bwana Boniface?
Makosa yenye naweza sema hiyo nasema kulewa, lakini hakuna kitu kingine huwa anafanya mbaya kwake.
Kwa hivyo what will you do kuhusu hii mambo ya kulewa, Bwana Boniface?
Kila kitu naweza fanya, siwezi kudanganya nikwambie labda nitawacha, labda nitajaribu kupunguza.
Oh, kwa hivyo utajaribu tu kupunguza. Okay. Na mambo ya matusi, kutoa matusi ovyo ovyo mbele ya watoto
Matusi nitawacha.
utaacha?
Nitawacha, lakini yeye pia mwenyewe arekebishe kwa sababu anajua huwa Kenya anakoseaga.
Yeye huwa anakosea wapi? Si tueleze tu ndugu yangu.
Huwa ile kitu huwa anakosea. Saa zingine naweza kumwambia na kuhitaji, ananiambia sio ugali.
Mambo ya mapenzi.
Sasa nakasirika, naona ni kama kuna kwingine ameenda, ndio maana natokea na mtukanaga kitu kama hiyo, kumuita kahaba juu naona kama kuna mwingine ameenda ametoseka, hataki mimi kunijali.
Okay, kwa hivyo hiyo pia ungependa arekebishe.
Hiyo tu.
Okay, Bi Faith umesikia hiyo?
Nimesikia Gidi.
Kwa hivyo hapo hapo utarekebisha.
Nitarekebisha, lakini Gidi hiyo ni ugali kweli, kila siku kila siku. Ai, kila siku mimi sitaweza.
Huwa anaitisha kila siku.
Kila siku kila siku, hiyo ni chakula.
Bwana Boniface. Unaitisha kila siku.
Sasa najua saa zingine huwa inabidi.
Saa zingine huwa inabidi. Okay, kwa hivyo hiyo nafikiri kwamba mnaweza kaa chini mzungumze nyinyi wawili na mkubaliane, ama mpate ushauri kutoka kwa wataalamu.
Ni kweli kweli.
Kwa hivyo hiyo ningewaomba tu mkae chini mzungumze, kama ni mambo ya mapenzi pale mjue baada ya siku ngapi, ama msikize Gertrude. Gertrude usiku huwa anapatiana ushauri nzuri sana.
Na sasa ndio hiyo basi, hata akisema namtukana hiyo ndio nafanya namtukana, si kwa namtukana tu bila sababu. Sio nikimwambia fanya hivi ananiambia ah, hakuna sitaki. Sasa naanza kusuku yeye, kwani kuna kwingine ameenda sasa hana haja na mimi.
Oh, kwa hivyo uende kawa hii ndio huwa ni chanzo cha shida katika ndoa yenu.
Hakuna kitu kingine tunakosaniana isipokuwa hiyo.
Wewe wakati unataka yeye hataki.
Hataki.
Okay, na ndio maana Faith unasema si ugali.
Ndio ananiambia hivi.
Si ugali wa kuitisha kila siku.
Kila siku kila siku hiyo sio chakula.
Okay, haya basi. Sasa Bi Faith, kwa vile bwana Boniface amekubali makosa yake na ameahidi kwamba atajirekebisha, labda tukimalizia malizia, maneno gani ungependa kumwambia?
Leo Gidi, mimi naweza sema tu ni asanti. Wakubali kwa yeye kubali kuongea kwa Radio Jambo. Na yenyewe mimi nimeshukuru na namwambia mimi nampenda sana. Kama singekuwa nampenda singetuma shida yangu Radio Jambo mnisaidie.
Unampenda
sana sana
sana. Wow, Boniface.
Aha.
Umesikia vile mkako anasema anakupenda?
Namsikiza vizuri sana.
Na mambo gani ungependa kumwambia tukimalizia?
Mimi ile kitu napenda pia kama yeye mwenyewe arekebishe mahali ambayo anaona anafanya makosa, na mimi kama nikiwa na makosa tukae chini tuongee, tukae pamoja.
Lakini ujumbe wa mwisho ambao ningependa kukupatia hata kabla wanajambo kupatia ujumbe bwana Boniface, Unajua hii mambo ya mapenzi lazima pia ufanye mke wako awe katika hiyo hali ya mahamu ya kutaka kufanya mapenzi na wewe, eh?
Aha. Aha.
Kwa hivyo ukikuja usiku umelewa chakari alafu unaitisha, unafikiri atakupatia?
Kweli inaweza kuwa hiyo ni makosa.
Uwe msafi, kuja mapema, mnunulie zawadi ili hata yeye unamweka kwa ile hamu ya kutaka.
Aha.
Usikuje tu wewe umelewa, umechakari, unatukanana alafu unamwambia I want, I want. Hiyo ilikuwa ni shida. Inafanya hata yeye anasema I don't want. Ama vipi bwana Boniface?
Ni kweli inaweza kuwa ni chanzo.
Uone kama labda hiyo ndio chanzo. Unakuja labda ulijifanyia mambo mabaya pale nje, unanuka, alafu unakuja unamuitisha pale nyumbani, hata kubali. Hakuna mwanamke atakubali. Umenielewa?
Nakuelewa kabisa.
Kwa hivyo rekebisha hapo. Ama vipi Mama Faith, Mama Mora?
Ni hizo Gidi jamani, amekuja amenuka pombe, ameanguka, sometimes watapika anakuambia ati wewe geuka pande hii. Sasa unashinda unageuka nini Gidi?
Kwa hivyo nimeelewa chanzo cha shida katika ndoa yenu, lakini kwa mengi zaidi wacha nipatie wanajambo nafasi wapatie ushauri ili muweze kurekebisha mahali mnaona kama kuna makosa, si ndio?
Ndio.
Lakini nimeelewa chanzo cha shida yenu, mambo ya mapenzi. Kwa hivyo nyinyi wawili mjirekebishe, lakini wanajambo wanawapatia nafasi na mawaidha ili muweze kujua vile mnaweza hata endelesha maisha yenu, ndoa yenu vizuri, eh?
Ndio.
Haya basi. Asante sana Mama Mora na Baba Mora kwa kuzungumza na Radio Jambo.
Asante Gidi, mbarikiwe.
Boniface.
Ehe.
Uwe na siku njema, eh?
Salama.
Asante sana.
Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive.
Na leo yule ambaye ningependa tupatanisha, jamaa ametuma ujumbe hapa, anasema jambo, I'm Dennis from Mlolongo, please nisaidie, nilichapa mke wangu vibaya sana na aliumia, na hata mimi mwenyewe mikono inauma sana, hata Mr. Victor wangu amekataa kufanya kazi, ni kama amenifunga, nisaidie nimuombe msamaha. Anaitwa Kalen. Okay. Mr. Victor mliniambia ndio nini ile kitu, eh? Ati imekataa kufanya kazi.
Generator bana we.
Okay, haya. Hii si mara ya kwanza nimesikia ati mwanamume amefungwa Nakumbuka tumewahi kuwa na kesi kama hichi.
Kabisa.
Lakini tulisaidia yule jamaa mpaka mke wake akamfungua, eh?
Kabisa, na wakarudiana.
Lakini sasa huyu alipiga mke wake. Anyway, wacha tumpigie simu msikilizaji tusikie anasemaje na tuone kama tunaweza msaidia katika.
Sikudanganyi, hii sichukui. Hii lazima ikuwe missed call. Hii lazima ikuwe missed call. Sinyanyui, hii ni missed call. Unani disturbing, hii ni missed call. Sitachukua.
Hello. Hello.
Wacha nikwambie Buda. Wacha nikwambie Buda.
Oh, okay.
Wacha nikwambie Tortoise, manze.
Hello.
Hello. Hello.
Yes, Bwana Dennis.
Hello.
Hello, unanipata? Unanisikia?
Nakusikia, sema.
Huyu ni Gidi kutoka Radio Jambo.
Oh, sema Gidi.
Niko salama sana. Na nasikia hiyo ni ringback tone gani umeweka hapo ndugu yangu?
Eh? Ni hiyo nimeweka tu.
Okay, umeweka tu. Lakini inaweza shtua mtu.
Hapana, kwa nini ni mwanaume?
Okay, haya. Sasa unasema ati ulipiga mke wako
Yeah, it was on Friday last week imeisha.
Friday last week.
Yeah, nilikuwa nimetoka kwa nyumba lakini nikachelewa kurudi, nilikuwa nimelala nje, lakini sikumwambia kama nimelala nje.
Ati hebu rudia tena, tulikuwa umelala nje?
Nilikuwa nimelala nje kwenye nilikuwa nimelala, nikachelewa kurudi. Sikupiga simu kwa nyumba niwaambie nakuja ama sikuji.
Oh, kupigia mke wako kumjulisha kwamba utalala nje.
Yeah.
Alafu
Sasa kurudi, nilirudi Saturday asubuhi
ukarudi Saturday asubuhi.
kitu saa 11. Nikapata amenunua Action dawa hii nini headache dawa ya kichwa ya Action. Amekunywa Action sapa. Ati nilimpata hapo sasa, kumpata hapo chini nikampata amesweat, si nini nini, nikamfanya first aid. Akakuwa sawa. Ikafika kitu sasa sasa nikamuuliza ni mbona ukafanya hivyo, akaanza kusema eti oh, nilikuwa nimeenda kwa malaya. Hataki kuona kwa hiyo nyumba, ndio nilikasirika by then nikamchapa.
Kwa hivyo ni kama alikuwa anajua.
Asikulala kwa malaya by the way.
Sijakuuliza kama ulilala nje, mahali ulilala. Nimekuuliza sasa mke wako alikuwa anajaribu kujiua ama nini?
Yeah, alikuwa anataka kujua kama alikuwa anataka kujua inawe.
Akishuku kwamba ulikuwa umelala kwa mwanadada mwingine.
Yeah.
Okay, na ukaanza kumchapa.
Yani nilimchapa, nikatoka nikamwacha kwa nyumba by saa 7 kurudi. Nikapata yuko kwa nyumba ashatoka ameenda.
Ukapata amefunga virago akaenda.
Yeah.
Alafu
So unajua Mr. Gidi, I'm young.
how old are you?
I'm 27.
27.
Yeah, kuna vitu zingine nazo mtu mwanaume kama mwanaume unaelewa nda. Sasa sijui kama ni mila ya Kisii na kwanga baba ni nini.
Kwa nini unasema hiyo ni mila ya Kisii?
Mwanaume Mkisii huwezi kaa hivyo kwa nyumba bila mwanamke. Ni ngumu sana mtu, imenikalia ngumu. Sasa nikaona juu ametoroka ameenda, juu nilipiga simu akaniambia ndio utafute mwenye unaweza sana na maisha yako, unataka kukaa hivyo ya kwenda kulala bila kuniambia. Sasa niko na msichana nilikuwa na date naye kitambo kabla yake. Nikapiga simu nikamwambia fanya nini, kuja tupatane mahali fulani na wewe. Actually after kupatana na huyu msichana tulitafuta guest room tulale. But mtafiti wangu akufanya kazi kabisa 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 kabisa.
Okay, kwa hivyo mlikosana nini na huyu mke wako?
Sasa shida ni ilikuwa nimelala nje.
Mlikosana nini na huyu mke wako hii siku mlikosana? Ilikuwa ni lini?
Ilikuwa Saturday asubuhi.
Last Saturday.
Yeah.
Na leo ni Friday. Kwa hivyo ni almost 6 days ago.
Yeah.
Hizi siku 6 ndugu yangu ushapigia mwanamke mwingine simu na mkapanga mwende kwa lodging. Na ndio hiyo kitu yako ikakataa kufanya.
Yeah.
Are you serious with your life, Bwana Dennis?
Of course, Mr. Gidi.
Alafu unasema ati mila ya Wakisii ati hakuna vile mtu anaweza kaa bila mwanamke. Hiyo ni mila kweli ndugu yangu?
Nawe.
In a way namna gani? Anyway, kwa hivyo sasa kutoka hayo yote yafanyike, umejaribu kupigia huyu mke wako?
Yeah. Nimepiga simu asubuhi akanitusi.
Ulimpigia akakutusi. Kwa hivyo ni kama yuko tayari kuongea na wewe.
Sasa sijui shida yake ni gani, kwa sababu hata nikipigia mamangu simu nikimuuliza kama amewapigia simu, na hawataki kuniongelesha. Sasa sijui kama kwetu ama ako kwao, kwa sababu sielewi kwenye hapo kabisa ni wapi.
Na ile siku ambayo alitoka akikwambia naenda wapi ama hakukueleza?
Alingoja nikatoka nje, akatoka siku kwa nyumba akitoka.
Kwa alingoja utoke kwanza ndiye akatoweka.
Yeah.
Okay. Kuna kitu nilikuwa nataka kuuliza ni imenipotelea kidogo. Okay. Kwa hivyo umesema hujui mahali yuko na unataka tuweze kumpigia simu ili muweze kurudiana.
Najua tena ni mwanafunzi sasa, nataka tu nimpigie simu arudi juu sasa kuna school fees imelipwa shule na hajaenda shule, sasa itakuwa ni hasara tu.
Okay. Na mko na mtoto ama watoto?
Okay, anasoma bado hajazaa.
Okay. Mmeoana kweli ama huu ni rafiki tu ama mpenzi tu?
Tumeona sasa mwaka wa pili na nusu.
Mmeoana kirasmi?
Ni hata wazazi wanajua hata shule mimi ndo namlipia kwa college.
Ana miaka mingapi yeye?
Mount Kenya.
Wewe umesema uko na miaka 27, yeye ana miaka mingapi?
24.
24.
Yeah, Mount Kenya University and Marketing Communication.
Okay, hayo mengine usieleze. Nataka tu kujua miaka yake na mambo kama hayo. Okay, kwa hivyo itabidi ushikilie hapo, ni jaribu kumpigia simu na tuone kama mnaweza rudiana.
Sawa. Okay. Aye.
Lakini so far nikiangalia kesi yako Bwana Dennis, unanishangaza sana.
Yeah.
Eti umekosana na mke wako one week, alafu unaniambia tu tayari ushapigia sijui mpenzi wako wa zamani na umeenda naye kwa lodging na kitu yako ikakwama. Hata ingekwama hata zaidi, ndugu yangu Bwana Dennis. Lazima nikusomee kwa sababu inanishangaza sana, inanishangaza sana.
Yeah, I'm sorry.
But anyway, kwa sababu umeleta shida yako patanisho, wacha tujaribu kupigia mke wako, sawa?
Sawa.
Haya, usikate simu tafadhali. Hello. Hello, habari gani mwanadada?
Salama.
Uko salama?
Salama.
Hello?
Ya, nakusikia.
Unanisikia? Huyu ni Gidi kutoka Radio Jambo.
Nasema Gidi.
Niko salama sana. Unasikiza Radio Jambo?
Sijasikiza leo.
Hujasikiza leo, lakini wewe huwa unasikiza eh?
Ya.
Ndio unajua saa hizi tunafanya mambo gani? Kama huwa umekuwa ukisikiza.
Patanisho?
Patanisho.
Ya.
Sasa kuna jamaa amesema amekosana na wewe, anataka kukuomba msamaha. Sijui kama unamjua
Bwana.
bwanako.
Eh.
Na siongee kwa sauti jameni. Kwani uko wapi? We uko mahali huwezi ongea kwa sauti?
Ati siwezi ongea na sauti naweza.
Unaweza ongea kwa sauti eh?
Eh.
Sasa huyu jamaa amekuwa bwanako kwa muda gani?
Kwa na miaka 2 hivi.
Miaka 2. Na nimesikia ulitoreka last week.
Nilitoweka.
Kwa nini? Hebu zima radio, kama kuna radio hapo zima tafadhali. Kama kuna radio hapo kando. Kwa sababu nasikia echo, nasikia echo.
Hakuna radio, yuko kwa nyumba.
Aya, basi weka simu kwa mdomo hivi ili tuweze kupata vizuri.
Haya.
Sasa unasema ti mmekuwa na yeye miaka 2.
Eh.
Na nini ilitokea on Saturday?
Sasa unaona Friday jana nilikuwa na simu yako. Nikapata message hapo.
Ulikuwa na simu yako ukapata message?
Eh. Sasa ukapata mimi sikuelewa ni nani, lakini alikuwa ameandika jina ya msichana.
Okay, mwanadada, unajua simu yako inaonekana ina shida kwa hatukupati vizuri, imagine.
Ah. Haunisikii?
Na kusikia lakini na katika katika, sijui umeweka aje.
Acha nisikie. Sasa nilipata message kwa simu. Na ukapata okay, nilikuwa nimeona amekupigia simu nikamwambia chenye anaendeleza awache.
Ukamuonya.
Nikamuonya. Sasa sijui ni kusikia ama nini ama dharau, sikuelewa.
Sasa ndio nilipata message anakuja. Sasa unajua anatumia maneno ya utani sasa ile ya mapenzi. Ukapata kuna message nilikuwa nimepata sasa nikamuuliza na yeye akanigonga.
Okay, kwa sababu hatuna muda kueleza kila kitu, yeye ametuambia hivi. Alikuwa amechelewa na kukupigia simu kwamba amechelewa. Akakuja asubuhi akakupata umemeza dawa fulani, sijui ni action ama dawa gani ile.
Sasa hata ni kweli. Sasa after sasa kuona hiyo message.
Hatuna story ya kueleza kila kitu, kwa hivyo fupisha maneno tafadhali, eh?
Sasa ndio sasa siku sasa ndio alitoka. Alafu akarudi akakula, alafu sasa akaenda. Sasa ndio hakuniambia nifungue gate, akanyamaza tu akaenda.
Kwa hivyo akaenda ndio akarudi asubuhi, eh?
Ya, akarudi.
Kwa hivyo akakupata kama umemeza hizo madawa.
Nilimeza.
Ulikuwa umemeza madawa kwa nini?
Ya hasira.
Hasira, ulikuwa unataka kutoa uhai wako, ulikuwa unataka kujiua. Okay, baadaye ndiye akakuchapa.
Sasa ndio alikuja akanipeleka hosi, nikachukua nikakuwa sawa. Sasa kukuja kwa nyumba walinigonga, ukapata ameniumiza mkono, masikio inauma, mdomo hata sikula.
Alafu baadaye ndio ukatoroka.
Nilitoroka after yeye kuenda, mimi nilitoka nikaenda.
Ukatoka ukaenda. Okay, ametupigia simu hapa anasema anataka kuomba msamaha. Bwana Dennis.
Yes.
Ni umesikia mkako vile ameeleza kilichotokea. Wewe ulikuwa kumbe wewe ni mwanyaji, ulikuwa na unaongea na mwanadada fulani, ndio baadaye ukatoka, ndio ukarudi asubuhi.
Na pia.
Okay, hebu omba mke wako msamaha basi.
Hello. Mambo. Nini?
Salama.
Uko wapi?
Sitaki kujua, niko Kenya bado.
Okay, Karen. Mama, I'm sorry for what I did to you.
Sitaki story zako.
I'm sorry, please forgive me. Remember wewe, hebu kumbuka kwenye tumetoka na wewe mpaka kwenye tumefika. Ndio niambie sitaki story zangu. I'm sorry please for what I did to you. Sikupenda kwangu, it's just obstacles itafanya nipitie hayo yote. I'm sorry please mom, come back this day.
Sasa unanikosea ndio niambie nirudi mimi?
Kila mtu kosanga.
Sawa, kila mtu anakosa, ndio unaniumiza.
I'm sorry ni hasira.
Hata kama ni hasira, wewe unaweza jikonga usiumize.
Baby, I don't know more to talk, but I'm sorry, just come back tukae chini tuongee kama watu wazima badala tu ya kujianika kila mtu anatusikiza tu Kenya mzima, kila mtu anatusikiza. You just come back tukae chini tuongee kama watu wazima tumalize hiyo maneno ishe.
Nani ameniweka mambo yenyewe? Si ndio umeniweka?
Sasa kama napiga simu yangu unanituzi, simu yangu nataka kuchukua nitafanya ningefanya nini? Sorry.
You deserve to be imported. You deserve that. You deserve to be imported.
Sikupati?
Una deserve kusifiwa, you deserve kupelekwa polepole.
Sasa nifanye aje? Because unajua mimi mwenyewe siwezi kaa bila wewe, nitafanya aje seriously?
Sasa huyo mwenye sasa ulikuwa umeenda kuona ndio umlete.
Nimpeleke wapi?
Umpeleke kwa nyumba. Nimekupea enough time. Sasa mpeleke hapo wakae hapo.
Kwa sababu gani?
Utafuta yako.
Karen. Karen.
Sema.
Unajua kwenye umenitoa ni wapi?
Nimekutoa kwenye sijakutoa, sitaki nikuache ikae hivyo.
It's okay then.
Okay, kwa hivyo mwanadada Bi Karen, umeamua kwamba hutaki kurudiana na huyu jamaa ama bado ni hasira tu bado uko nayo?
Sina hasira, niko sirudi.
Hauna hasira lakini umeamua urudi na urudi.
Acha nikae peke yangu, niendelee na maisha.
Amekukosea sana huyu jamaa.
Nimekasirika.
Umekasirika.
Na kwani mna watoto?
Bado sijajua.
Okay. Okay, so Bwana Dennis.
Okay, Mr. Gidi.
Uende kaa labda huyu mke wako bado ana hasira, unasemaje kuhusu yale ambayo amekueleza?
So So mimi ningemwomba tu msamaha Gidi, cha hata wewe umejaribu kumuongelesha akae atulie kwanza akuje tuishi bana. Sasa unajua maisha ya kutorokana torokana si mzuri, mtu ukosa hata siku moja nitakuja nimkute na makosa na nitamsamea. Most of time huwa namkutanga na makosa, but mimi namsameanga, si eti kufanya nini nini.
Wewe umewahi kumpata na mwanamume mwingine?
Makosa kubwa hata kuliko hiyo.
Makubwa ni gani hiyo makubwa kuliko hiyo ndugu yangu?
Okay, najua wakati nilipeleka kwa muintroduce kwa brother yangu, my old brother. Tulikutoka kwa brother yangu tukakuja kwa nyumba.
Okay, nieleze kwa ufupi tafadhali, usipige story nyingine tena.
Yeah, ndio hiyo already nisha shorten Mr. Gidi.
Kwa hivyo we umewahi kumpata na makosa makubwa gani? Nieleze tu ni hii na hii na hii.
Akaniambia nisingelikuwa mkali angetongoza brother yangu.
Lakini hakumtongoza.
Angemtongoza, angeniambia angemtongoza. From there akadimaya tena akatongoza na jamaa mwingine tena alikuwa naishi naye kwa ploti.
Okay, umewahi kumfumania akifanya hivyo?
Yeah.
Mkaongea mkasameana?
Yeah, nikamsamea.
Okay, are you sure? Anyway, lakini nani Karen,
Karen.
Yeah.
wewe kwa nini umeamua hautaki mambo mengine tena na huyu jamaa, kutoka kwa huyu jamaa?
Kama kwa ndoa ni mtu akikosa anagongwa, acha ikae.
Okay, kwa hivyo ni kuchapwa.
Nishaimkosea tena.
Kwa hivyo kuchapwa ndio imesababisha yote.
Mbona asinikalisha niongeleshe?
Ha?
Mbona asinikalisha niongelesha niambie sioni, hapana, sitaki, acha ikae.
Hutaki, wacha ikae.
Eh.
Okay, haya Bwana Dennis.
Okay, mwambie Mr. Gidi.
Maneno ya mwisho ambayo ungependa kumwambia, yuko kwa line, mwambie, muongeleshe, mwambie maneno ya mwisho tukimaliza.
Basi kama ajisikii kurudi,
Nakwambia muongeleshe, sio mimi, muongeleshe mke wako ndio huyu yuko kwa line, Bwana Dennis. Muongeleshe ndio huyu.
okay, Karen. Kama ujisikii kurudi basi, eh?
Eh.
Sina shida na wewe, basi nifungue.
Ya kufunga.
Ati?
Ya kufunga.
Umenifunga. You just nifungue nifanye shughuli zangu. Kama hutaki kurudi basi haina wasi.
Tafikiria.
Karen.
Ati utafikia kama utanifungua?
Tafikiria lakini sijakufunga.
Okay, Karen.
Utanifunga aje?
Okay, ngoja kidogo Bwana Dennis. Karen. Hiyo ni mambo gani nasikia ati umemfunga? Umemfunga kivipi?
Sijamfunga.
Haujamfunga?
Yeah.
Kwa hivyo hizo ni hisia zake tu.
Ashainiambia hivyo na ashafanya.
Ashakwambia nini ndugu yangu Bwana Dennis?
Ashainiambia ukidai kutoka nje mimi nitakufunga.
Kwa hivyo wewe unahisi ni kama umefungwa.
Sisi nahisi ni kitu nishaona mimi mwenyewe.
Kwa hivyo umeona umefungwa.
Yeah.
Ameona aje?
Okay, anakuuliza umeona aje?
Okay, kuna msichana nilikuwa na date mbeleni before yeye.
Mwambie.
Nilikuwa nayo ni Wednesday. Na nilishindwa kulala na yeye.
Mimi sijafunga.
Wednesday nilishindwa kulala na yeye. Wewe nifungue tu, sitaki story mingi, tuanze kutafutana tuseme tu ilikuwa. Wewe nifungue tu utembee kule na mimi nifanye shughuli zangu, but whatever yenye nimekutendea mazuri utayakumbuka na utakuta kunikumbuka kama si yuko.
Sawa.
Nifungue tu roho safi.
Nafikiria.
Haya. Asanteni sana eh?
Sawa.
Okay, mzungumze zaidi baadaye eh?
Haya.
Haya basi, asante Bwana Dennis.
Yes, Mr. Gidi.
Pole sana, muendelee kuzungumza baadaye. Naona hapa kuna mchezo, lakini ni msikilizaji wewe pia unaweza nipatie hisia zako. Hiyo mambo ya kufunga mimi sijaamini, lakini wasipendi mchezo kwa kazi. Kwa hivyo waende wafungwane ama wafungwe. Kama kuna mtu ako na kifuli, kifunguo.